إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala ataja katika mambo yake ya ajabu, katika kuonyesha ishara za wazi kuwa anastahiki kuabudiwa peke yake ni yeye subhanahu wa ta'ala, lakini si kwa watu wote wanaozingatia hilo. Inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi na yale wanaoyaona wanadamu katika vitu vya ajabu mbinguni na ardhini, wa ikhtilafi al-layli wan-nahar, na kadhalika kupishana usiku na mchana. Akajalia Allah subhanahu wa ta'ala wakati mwingine mchana ukawa ni mrefu kuliko usiku, na wakati mwingine usiku ukawa ni mrefu kuliko mchana. Haya yote Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka kwa ajili ya kuzingatiwa, lakini sio watu wote wanaozingatia, isipokuwa wale aliyowasifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema la ayatin liulil albab, ni ishara za waziwazi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala astahiqi kuabudiwa, lakini kwa wale wenye akili zilizosalimika zilizosafi. Ibadallah, juzi tuliingiliwa na mwezi wa Muharram na leo tuko hali ya kuuaga mwaka huu wa 1444. Haya yote yahitaji kwetu sisi kuzingatia kuwa kila usiku unapopita na kuingia mchana, au mchana unapoondoka ukaingia usiku, basi kuna mazingatio makubwa ndani yake, na kuwa kila siku inayopita yazidi kukuweka mbali na dunia na kukukaribisha ndugu yangu na akhira. Lakini kama nilivyotaja, wale wenye akili iliyosalimika peke yake ndio wanaozingatia hayo. Yuqallibu Allahu al-layla wan-nahar inna fi dhalika la'ibratan liulil absar. Allah subhanahu wa ta'ala augeuza mchana na usiku. Taamaki ukauona mchana umeondoka umeingia usiku, mara usiku umeondoka umeingia mchana. Kwa wale wenye macho ya kuzingatia, basi hizi ni ishara za wazi zinazowaelekeza katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Ibada Allah, Huu wakati Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia ndani yake ndipo anapofanya amal mwanadamu. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyejalia kupishana usiku na mchana, ukaingia usiku mara ukaingia mchana. Liman arada an yadhakkar, kwa yule anayetaka kukumbuka akaujua utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, au arada shukura, au akataka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akataja kuhusu waja wake wema kuwa yale wanaoyasema au aliyowaamrisha kuyasema, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Kwa kuwa wamefahamu malengo ya kuletwa katika huu ulimwengu, ikawa ibada zao zote, swala zao na vichinjo vyao, wa mahyaya wa mamati, bali na uhai wao wote na kufa kwao, lillahi rabbil alamin la sharika lah, vyote hivyo wakavifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wao wakautumia kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wakaondoka katika huu ulimwengu hali ya kuwa wamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maisha yao yote wakiishi wakifahamu umuhimu wa wakati, wakajikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini haya yote hakuna wanaoyafanya na kuyazingatia isipokuwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu na kusema la ayatin liulil albab. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، mbele yetu kuna mwezi katika miezi aliyoitukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kutuamrisha sisi kupitia kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuitukuza miezi hiyo, nao ni mwezi wa Muharram. Mwezi huu ibadallah, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametaja fadhila nyingi zilizomo ndani yake. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. رواه الإمام مسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam akituelekeza katika ibada tukufu ya saum, saumu ya sunna, akatutajia na kusema afdalu siyami ba'da Ramadhan, saumu iliyo bora zaidi baada ya funga ya faradhi ya Ramadhan, kwa sababu bila shaka faradhi ni bora kuliko sunna, na ili hakuna asiyelifahamu. Lakini saumu iliyo bora zaidi baada ya faradhi ya Ramadhan, shahrullahi almuharram, ni kufunga katika mwezi wa Muharram. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoutaja mwezi huu akasema shahrullahi almuharram, akaunasibisha na Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wa mwezi huu. Na haya yote atuambia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ili kutuhimiza kukithirisha kufunga katika mwezi wa Muharram. Kwa kufunga katika mwezi wa Muharram saumu ya sunna Si sawasawa na kufunga katika mwezi wowote mwingine isipokuwa mwezi wa Ramadhani, bimaana katika ajiri yake kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ndiyo mwezi ulio bora kabisa kwa mtu kufanya ibada ya saum. Fa Allah Allah ibadallah, tujibidishe sana kufanya ibada na zaidi ibada ya saum, haswa katika mwezi huu wa Muharram, na haswa zaidi katika tarehe 10 siku ya Ashura, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja fadhila yake hasa. فعن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. رواه الإمام مسلم وغيره. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kufunga siku ya 10 ya Ashura katika mwezi wa Muharram, natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa amsamehe mja huyo anayefunga siku hiyo madhambi ya mwaka mzima uliopita. Na hapa wanawavyuoni wataja kuwa madhambi yanayokusudiwa hapa ni yale madhambi madogo, kwa sababu madhambi makubwa yahitaji tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikiwa umeshindwa, basi umeshindwa sana na ibada ya saum, usiwache kuifunga siku ya 10. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamani sana kuifunga na ya 9 ili kuwa khalifu Mayahudi, akasema kuwa la in ishna ila qabil la asumanna at-tasi', lau kama nitapata umri wa kuishi mpaka mwaka utakaokuja, basi nitafunga na siku ya 9 kwa ukamilifu zaidi. Awe atafunga Muislamu siku ya 9 pamoja na siku ya 10. Ingawa akishindwa, basi asiikose kuifunga siku ya 10 ili kuitafuta fadhila hii aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد.